Oscar Jenkins, 30, 32 years old, 32 років, live in Australia and Ukraine.
Делаешь что здесь?
Я не розумію.
Работаешь как?
О, робота, учитель.
Вот. Ты учитель.
Так.
Здесь делаешь что?
No, солдат.
Austria inaitisha Urusi. Waziri Mkuu wa Austria Anthony Albanese ameahidi kuchukua hatua kali zaidi na nzito dhidi ya Urusi ikiwa itathibitishwa kuwa vikosi vya Urusi vilimuua mwalimu wa shule ya Melbourne katika kifungo chao nchini Ukraine. Albanese aliyasema hayo Jumatano baada ya gazeti la Seven News kuripoti kwamba Oscar Jenkins ambaye alijitolea kupigana na vikosi vya Ukraine inaaminika kuwa ameuawa. Hata hivyo, idara ya mambo ya nje na biashara ya Austria inasema haijathibitisha ripoti hiyo ambayo ilitaja vyanzo ambavyo havikutajwa nchini Ukraine, lakini maafisa wana wasiwasi mkubwa kwa ustawi wa Jenkins. Tunatoa wito kwa Urusi kuthibitisha mara moja hali ya Oscar Jenkins. Tunabaki na wasiwasi mkubwa, Albanese aliwaambia waandishi wa habari huko Tasmania. Alieleza zaidi, tunasubiri ukweli ujitokeze, lakini ikiwa kumekuwa na madhara yoyote yaliyosababishwa kwa Oscar Jenkins, hilo ni lawama kabisa na serikali ya Australia itachukua hatua kali iwezekanavyo. Waziri wa mambo ya nje wa Austria Penny Wong alisema hapo awali kwamba maafisa walikuwa wakijiuliza maswali ya haraka kuhusu Jenkins na chaguo zote zinazozingatiwa katika suala la majibu ya kidiplomasia pamoja na uwezekano wa kumfukuza balozi wa Urusi nchini humo. Waziri Mkuu wa Australia amesema kwamba ni jambo la kusikitisha ikiwa Jenkins ameuawa na vikosi vya Urusi katika mapambano yake huko nchini Ukraine. Anasema zaidi kwamba mawazo yangu yako kwa familia ya Bwana Jenkins. Wameishi na hofu na kutokuwa na uhakika wa mpendwa wao katikati ya vita vya kigeni kwa miezi mingi. Najua ripoti hizi zitakuwa mbaya kwao na ziko kwenye mawazo yangu pia, na nina uhakika mawazo ya Waaustralia wengi ni mawazo sahihi, aliambia shirika la habari la ABC. Waziri mkuu huyo amesema Australia imekuwa na uhusiano mgumu na Urusi kwa miaka mingi, akitolea mfano uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine mwaka 2022 na kudunguliwa kwa ndege ya Malaysia ya MH17 na kombora lililotengenezwa na Urusi mnamo 2014 na kupoteza watu 298 wakiwemo wa Australia 38. Australia imedumisha uhusiano wa kidiplomasia na Urusi kupitia kipindi hicho chini ya serikali tofauti. Hata hivyo, tutazingatia chaguzi zote mara tu tutakapopata ukweli na mara tu tutakapothibitisha kile ambacho kimetokea hapa na Bwana Jenkins. Video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii mwezi uliopita ilionyesha Jenkins akiwa amevalia sare za kivita huku akihojiwa na kugongwa kichwa na mtu alionekana akizungumza Kirusi. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 32 anaaminika kuwa raia wa kwanza wa Australia kushikiliwa kama mfungwa wa kivita na vikosi vya Urusi nchini Ukraine.